Mtazamaji, tuendelee kukupasha.
Naam, vyuo vikuu vya umma nchini vinaendelea kukumbwa na changamoto ya madeni ambayo sasa yamefikia jumla ya shilingi bilioni 56.
Naam, takwimu hizi ni kwa mujibu wa bodi ya kufadhili masomo ya vyuo vikuu ambavyo inasema kwamba madeni haya yanatishia kufungwa kwa vyuo vikuu iwapo suluhu ya kudumu haitopatikana.
Vyuo vikuu vya umma nchini vimeendelea kuwakuza wanafunzi ambao walipata ufadhili kupitia kwa serikali baada ya wanafunzi hao kuhitimu. Ila vyuo hivi vikuu ambavyo vimebobea kwenye elimu ya sekta mbalimbali kama vile kilimo, teknolojia na mafunzo mengine vimekumbwa na changamoto ya kutolipa mishahara kwa wahadhiri kutokana na madeni. Bodi ya kufadhili masomo ya vyuo vikuu hii leo imeweka peupe kuwa vyuo vikuu vya umma havijalipa madeni ya shilingi bilioni 56.1, madeni ambayo yanatishia kulemaza shughuli za kawaida kwenye vyuo hivyo.
Restructure the way they operate in terms of you must stop the bleeding that is currently happening, because even if you are to ask for a waiver of the tax and you are still bleeding, then that will not be able to assist.
Ripoti kutoka kwa bodi ya kufadhili masomo ya vyuo vikuu imeonyesha kuwa vyuo vikuu vya umma havijalipa ushuru wa shilingi bilioni 13, bilioni 18 kwa mpango wa pensheni na hata wahadhiri wa muda shilingi bilioni 4. Chuo Kikuu cha Mafunzo ya Teknolojia na Kilimo cha Jomo Kenyatta kinaongoza kwenye madeni na shilingi bilioni 12. Chuo Kikuu cha Nairobi kikiwa na madeni ya shilingi bilioni 11.2. Chuo cha Egerton kikiwa cha tatu kwenye orodha na madeni ya shilingi bilioni 8. Vyuo vikuu vya Kenyatta na Moi vikifuata kwenye orodha ya madeni ya shilingi bilioni 6.7 na bilioni 6 mtawalia.
Kenyatta University established a hospital which has now been separated from Kenyatta University. So Kenyatta University does not even own the hospital, it does not own all those initiatives. The administration had good intentions, but once they were developed, they were taken away from them, and the university is not benefiting from the hospital.
Chuo Kikuu cha Egerton ambacho kiko kwenye orodha hii kimekumbwa na matatizo ya wahadhiri kugoma mwaka huu. Sasa makamu chansela wa chuo hicho Profesa Isaac Kibwage akisema kuwa wanahitaji ufadhili zaidi kutoka kwa serikali ili kuhakikisha kuwa shughuli za masomo zinaendelea katika chuo hicho.
Government capitation we are getting is at 184 million per month. Mind you, from that money we must run the university. If we pay only salary, do we close the university? The answer is no. That's why we have written many times to the government, and the government has promised they look into it.
Hata hivyo, bodi hii ya kufadhili masomo inashinikiza serikali kuu kuongeza fedha za kufadhili vyuo vikuu vya umma ambavyo sasa vimetatizika kwa muda na madeni haya. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.
Na kwingineko ni kwamba kiongozi wa Azimio Raila